Yanga against Simba walikuwa vizuri sana Young Africans. Mechi ya Namungo na KMC hawakuwa vizuri sana. Against Namungo walikuwa 40% tactical football, against KMC walikuwa 30% tactical football. Ukiangalia attacking movement final third against Simba walikuwa vizuri sana, midfielders play walikuwa vizuri, counter pressing final third walikuwa vizuri, technically excellent kwenye passing, dribbling, first touch walikuwa vizuri. Tactical midfield play against Simba walikuwa vizuri. Tactical pressing final third against Simba walikuwa vizuri. Play bounce pass walikuwa vizuri, build up pattern walikuwa vizuri. Midfield passing pattern walikuwa vizuri. Heading, attack the cross at speed against Simba walikuwa vizuri. Ukija kwenye playing the killer pass walikuwa vizuri. Na jana 4 versus 2 killer pass hawakuwa vizuri against Namungo. Ukija kwenye tactical decision midfielders against Simba tumeona Fei Toto alikuwa vizuri sana. Tactical intelligent players timu nzima walikuwa hivyo. Kwenye technique, movement na passing walikuwa vizuri. 4 versus 4 passing under pressure against Simba walikuwa vizuri, na blocking the passing option ya Yanga ilikuwa nzuri against Simba, kwa sababu Simba tactical distribution na speed of distribution, tactical passing na passing play, Simba wako vizuri, so zile kuziblock Yanga iliwasaidia sana. Ukija kwenye tactical combination play, tactical counter attacking, tactical finishing final third, tactical pressing, Yanga alikuwa vizuri. Ukija kwenye holding midfielder communication alikuwa vizuri. Defenders reading the game walikuwa vizuri. Ukija kwenye fullback number 2, number 3, 1 versus 1 defending alikuwa vizuri sana. Ukija kwenye man to man midfield walikuwa vizuri. Dangerous passing pattern walikuwa vizuri. Tuliona Kaseke alikosa goli dakika za mwisho. So ile dangerous passing pattern Yanga walikuwa vizuri. Ukija kwenye midfield defensive play Yanga walikuwa vizuri. So mechi ya ukija pia kwenye ground ball back pass against Simba walikuwa vizuri. So unaona position zote za Yanga walikuwa vizuri sana. Sasa tofauti ukiangalia mbele ya Simba, level of technical skill, level of passing technique, team tactical performance, playing level, performance level, tactics level, player performance ya technique, tactics, psychology na fitness against Simba walikuwa 100%, lakini jana na mechi ya KMC hawakuwa vizuri, so sijui kama ni tatizo ni tactical training, hawakutrain kiufundi vizuri au kuna lingine, lakini kuna tofauti kubwa ya kiufundi kati ya mechi za hizi mbili na mechi ya Simba, kwa sababu nilikuwa nategemea Yanga angemfunga KMC goli 5 au Namungo goli 5, goli 3. So performance ya tactical football ya asilimia 100 against Simba, Yanga walikuwa vizuri sana, yani walikuwa vizuri sana position zote, lakini inashangaza sana tactical football ya Yanga imeshuka. So sijui ni tatizo ni tactical training au kutrain kiufundi vizuri, lakini mbele ya Simba walikuwa 100% kwenye tactical football.